Mtazamaji wa Jambo TV, hapa ni Kabwe Mwanjelwa jijini Mbeya, na tupo katika ukumbi wa GR Comfort ambapo panatarajiwa kutolewa tamko la wanachama ama na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini wanaomuunga mkono Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi wa Chadema Taifa ambao unaelekea kufanyika, na ikumbukwe tu kwamba uchaguzi umeanza hapo jana kwa maana ya baraza la vijana BAVICHA, lakini pia baraza la wazee wa Chadema BAZECHA. Sasa kimbembe kinaelekea kwenye uchaguzi wa viongozi wakuu wa chama. Sasa wale wanaomuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu wameandaa mkutano na wanahabari hapa mkoani Mbeya, katikati ya jiji la Mbeya, tayari kwa kutoa tamko nini wanachokinuia kwenye kuelekea uchaguzi huo. Sasa hapa niko na moja ya waratibu wa wanachama hawa wa Chadema wanaomuunga mkono Lissu na si mwingine ni ndugu yangu Daniel Mwambipile XB almaarufu mwanaharakati. Sasa nizungumze naye na kidogo kuelekea presi hiyo ama mkutano huo na wanahabari. Mwambipile XB mwanaharakati, habari za wakati huu?
Asante sana.
Ndio, unaendeleaje bwana?
Kwanza mimi naendelea vizuri. Naendelea vizuri.
Kwa kifupi, kwa sababu naamini baadaye mtazungumza na waandishi wa habari.
Ndio.
Kwa kifupi, nini ambacho kwa nini mkutano huu leo?
Ya, asante. Mkutano huu kwanza unalenga picha, inakwenda kutoa picha halisi ya namna gani sisi kama wanachama wa Chadema mkoa wa Mbeya ambavyo tunawiwa kutoka tulipokwama. Kwanza lazima tu declare interest, kwa nini sisi tuko hapa. Tupo hapa ni wanachama wa Chadema mkoa wa Mbeya ambao mimi ni mratibu na ndio mwenezi wa hili huu mkutano na waandishi wa habari.
Nini ambacho mnanuia kuambia waandishi wa habari kuelekea huo uchaguzi wa serikali, uchaguzi mkuu ndani ya Chadema?
Ya. Kwanza ikumbuke chama chetu cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiko kwenye kalenda ya uchaguzi na sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa kuchagua viongozi wetu wa taifa. Amini kiongozi ambaye atatutoa hapa na kutufikisha mbele. Vivyo basi, kwa namna chama chetu kilipofikia, tuko toka nyuma huko na mpaka tulipofikia, sisi kama wanachama wa Chadema ambao tuna malengo mapana ya kuhakikisha Chadema inachukua dola na kuikomboa taifa la Tanzania. Ndio maana leo tumeamua kukusanyika mahali hapa na kwenda kutoa tamko ambalo sisi wote wanachama wa Chadema mkoa wa Mbeya ambao tunamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu. Hivyo ndio tunataka tukatoe mwelekeo kuwaambia wapiga kura wote kwamba mtu ambaye tunamhitaji kwa sasa hivi ili tunayemwamini na tumpe dhamana ya kuchukua wenyekiti wa Chadema Taifa ni Mheshimiwa Tundu Lissu.
Kwamba
Kuna sababu za msingi na kuna hoja za msingi. Kwa sababu Ndio.
Sawa. Sawa, naamini utaniambia, utatuambia, tutapata kwenye place. Tafadhali mtazamaji, endelea kufuatilia Jambo TV, tutakujuza mengi zaidi kutoka hapa Kabwe Mwanjelwa jijini Mbeya kuhuma. Kwa nini wamekutanika na kuamua kutuma ujumbe kwamba wajumbe wa mkutano mkuu wakamchague Tundu Lissu na si mwingine yeyote? Kwa nini? Tafadhali endelea kutufuatilia, tutarudi. Mimi ni Josias Nkala, nilikuwa nikizungumza na Daniel Mwambipile XB, mwanaharakati mwenezi wa tukio hili ama presi hii, mtoa taarifa wa presi hii ya leo. Kwa mara nyingine nakushukuru, endelea kutufuatilia. Mimi ni Josias Nkala, kwenye kamera ni Calvin Ndabila.